Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenijalia kuweza kushirikiana na wewe neno la Mungu. Niko katika kanda ya Ziwa kwa wiki kadhaa sasa kwa huduma ya kimishinari, na nimependa kwamba nishirikiane na wewe neno la Mungu nikiwa hapa hotelini ili uweze kupokea kusudi la Mungu juu ya maisha yako, jinsi ya kuvuta kibali cha Mungu katika maisha yako. Jinsi ya kuvuta kibali cha Mungu cha mafanikio katika maisha yako. Tunaposhindwa kufanikiwa katika maisha, tunahitaji kutathmini maisha yetu badala ya kutetea au kuhalalisha hali ya kushindwa kwetu. Mara nyingi tunapokutana na ugumu katika maisha, tuna tabia ya kutetea au kuhalalisha umaskini wetu ili tusionekane tumeshindwa sana, hatukubali kushindwa. Na hili lina madhara makubwa kwa sababu linakufanya kwamba usitafute njia ya kutoka kwenye tatizo lako kwa sababu unalitetea. Lakini kinyume chake ni vizuri ukatathmini maisha yako, ukaangalia kama kuna mahali ambako umeacha njia, basi uweze kuchukua hatua. Kwa sababu usipofanya hivyo, kitakachotokea ni kwamba kila anayefanikiwa utampa majina, mara utamuita Freemason, ukiulizwa hata Freemason ni nini hujui, na ukiulizwa hata watu wanaingizwaje hujui. Hii yote ni kwa sababu unataka kutetea kwamba hata kama ni maskini unamtii Mungu, unampenda Mungu ingawa ni maskini. Hiyo haitakusaidia zaidi sana. Tathmini maisha yako. Na lazima tukumbuke kwamba fedha na dhahabu hutoka kwa Mungu tunayemtumikia, haitoki kwa shetani. Mungu tunayemtumikia ndiye mmiliki wa dunia nzima, mbingu na nchi zote ziko mikononi mwake. Hagai 2:8 anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kwa neno hili linatutia moyo na kututia nguvu kwamba tunaye Mungu tajiri, tunaye Mungu anayebariki, tunaye Mungu anayefanikisha. Hata kama hatutalingana kipato, lakini hatupaswi kuishi maisha ambayo ni ya kutisha, ambayo sio kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Hata hivyo, lazima tujue pia kwamba utajiri kutoka kwa Mungu haupatikani kwa uonevu na kufanya maagano na shetani, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa ametajirika kwa sababu ya kudhulumu watu, kwa sababu ya kuingia mikataba au maagano na shetani. Hiyo sio utajiri wa Mungu, hiyo ni wa shetani. Wafilipi 4:19 anatuambia, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba Mungu ana mipaka katika baraka atakazotupatia. Atatujaza, lakini sio kila tunachotaka, bali kila tunachohitaji. Ufahamu kwamba kuna wants na needs. Kuna mambo ambayo unayataka tu kwa sababu ya tamaa, kufanane na watu fulani, unashindana na watu fulani. Mungu hatakupa kwa namna hiyo. Mungu anaangalia nia yako, motive yako ya kuomba ni nini. Na ndio maana yeye atakachokupa ni unachokihitaji. Je, hili ni hitaji lako? Shetani anaweza kukupa kitu ambacho sio hitaji lako kwa sababu anajua utapotea kupitia kitu hicho. Lakini Mungu pia analinda umilele wako. Na kitu cha msingi hapa anasema atakupa kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu. Kwa hiyo kuna utajiri wa Mungu ambao uko katika utukufu. Hawezi kukupa kitu ambacho hakiko kwenye utukufu, hakimtukuzi Mungu, hakiko ndani ya utukufu wa Mungu. Anasema atakupa utajiri katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa lazima ufahamu kwamba kuna mipaka ya utajiri wa kimungu ni tofauti sana na utajiri wa dunia. Na ungelielewa hili, usingemuonea wivu mtu ambaye hamjui Mungu kwa sababu ya kufanikiwa kwake, kwa sababu unaelewa kwamba utajiri uko wa aina nyingi. Kolosai 1:27 pia anasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Anaendelea kurudia kuhusu utajiri wa utukufu. Kuna utajiri wa aibu, utajiri wa maagano ambayo mtu hata hawezi kuyatekeleza, ambaye hafurahii hata huo utajiri wake. Anaonekana tu kwa nje, lakini hafurahii kile ambacho anaonekana kwa nje kwamba anacho. Lazima pia tujue kwamba ingawa Mungu ana upendeleo mzuri au kibali ambacho anakupa, tunaita favor, lakini hana upendeleo mbaya, hana favoritism, hana partiality. Mungu wetu atakupa kwa kadiri ya uhusiano wako na Mungu ulivyo na unavyopenda kumjua, unavyopenda kumuelewa. Hata kupendelea, hata kuwa na upendeleo ule mbaya wa kusema kwamba kitu fulani ulistahili lakini akakunyima akampa mwingine. Yeye anachoangalia ni wewe unakuwa karibu naye kiasi gani. Kama Biblia inavyosema kwamba ukiwa karibu na mimi na mimi nitakuwa karibu na wewe. Ukiendelea kuwa mbali na mimi nakuwa mbali. Kwa hiyo inategemea wewe unavyopenda kuwa na uhusiano na Mungu ndivyo utakavyopokea kutoka kwake. Warumi 2:11 anatuthibitishia hili kwamba kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Unatakiwa kuwa rafiki wa Mungu. Mithali 3 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Kwa maneno ya Mungu haya yanatufundisha kwamba ukitaka urafiki na Mungu wenye baraka, urafiki na Mungu ambao utasababisha ubarikiwe, basi rehema na kweli zisifarakane nawe. Uwe mkweli, uwe mtu ambaye unajali watu. Anasema zifunge shingoni mwako. Tembea na uhusiano na Mungu wakati wote. Kuna watu wana uhusiano na Mungu akiwa ibadani tu, lakini akiwa nyumbani ni mtu mwenye tabia ya ajabu, anaonea watu, anatesa watu. Akiwa kazini anaonea watu, lakini akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa kanisani anabadilika na kuonekana ni kiongozi mzuri, ni mwingine ana nafasi kule kanisani. Sasa Mungu anasema kwamba ukitaka uwe rafiki wa Mungu, hizo rehema na kweli zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Maana yake tembea nazo, tembea kila mahali unapokwenda, maisha yako yawe viwango vile vile. Huna sababu ya kubadilisha viwango vya kuishi kwako kwa sababu uko na watu wasiokujua. Anasema ukifanya hivyo kitakachotokea ni nini? Ni kibali na akili nzuri. Wako kina Bezaleli ambao walipewa akili na Mungu za kutengeneza vitu vya hekalu, ambao walipewa akili za rohoni za ajabu za kufanya mambo ya Mungu, za ubunifu. Kwa na wewe ukimtii Mungu anakupa kibali na akili nzuri. Sio tu kuwa mzuri kiroho, anakupa kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Ukipewa kibali na Mungu kwa ajili ya uhusiano na Mungu na wanadamu, watu watakujali, watakusikiliza, watakukumbuka. Kwa sababu Mungu anapobariki anatumia watu. Kwa uwezo ukawa una tabia nzuri kwa Mungu tu alafu hujali watu, ufanikiwe. Msalaba uko vertical na horizontal. Maana yake tuwe na uhusiano na Mungu kwa ule wima wake, lakini pia kwa kule kulala kwake tuwe na uhusiano na watu. Kwa sababu Mungu anapotaka kutubariki mara nyingi anatumia watu ambao tunao wakati wote. Efeso 2:8 inatuambia kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tunapozungumzia neema tunazungumzia sawa, ni sawa na unapozungumzia neno kibali. Ni maneno yanayoendana. Neno grace na neno favor yanaendana. Na kibali cha Mungu ni nini? Ni uwezo unaobadilisha vitu kwa ajili yetu. Yaani Mungu anapokupa kibali, anakupa uwezo ambao unaweza ukabadilisha vitu, ukabadilisha watu kwa ajili yetu. Yale mambo ambayo yanaonekana ni changamoto kwa wengine, kwako yanaweza yakawa ni fursa. Wale watu wanaoonekana wakatili kwa wengine wanaweza wakaonekana watu wanaokujali. Mungu anapokupa kibali, huna sababu ya kupambana na watu. Mungu anakwenda kuwaamuru mwenyewe na kuwabadilisha kadri tutakavyoendelea kujifunza hapa. Kwa hiyo tuangalie sasa jinsi ya kuvuta kibali cha Mungu cha mafanikio katika maisha yako. Huu ulikuwa ni utangulizi tunaokupa. Kwanza kabisa, kaa mahali sahihi na kufanya kazi yenye baraka zako. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unapishana na Mungu katika maisha yako, hufanikiwi kwa sababu hujakaa mahali sahihi, hujakaa mahali ambako Mungu anataka. Kwa hiyo Mungu mara nyingi anakupa nchi kabla ya kukupa baraka. Ila wengi wetu tuna tabia kuomba tu Mungu nibariki, badala ya kumwambia Mungu nijulishe mahali unapotaka niwe, niketishe Bwana. Kumbukumbu 28 mstari wa 8 anasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa ujumla, baraka za kimungu sio za kufukuzia. Baraka za Mungu anaziamuru. Unapokaa mahali sahihi, Bwana anaziamuru baraka zije kwenye ghala yako, kwenye akaunti yako, kwenye pochi yako, kwenye eneo lolote ambako unahifadhia vitu vyako. Anasema atakubariki, lakini sio kukubariki hivi hivi, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Hebu jiulize, hiyo nchi ni Mungu amekupa? Hiyo kazi ni Mungu amekupa? Hapo ni mahali ambako Mungu alikusudia uwe sasa. Kwa hiyo si kwa sababu tu watu fulani wanafanikiwa hapo, ni kwa sababu Mungu amekusudia wewe uwe mahali fulani. Kwa hiyo kaa mahali sahihi, nafanya kazi yenye baraka zako. Kila mtu ana kazi ambayo Mungu ameikusudia iwe yenye baraka zake. Uking'ang'ana tu kwa sababu umesikia mtu fulani anabarikiwa na wewe ukaingia kule na sio baraka zako kwamba ziko kule, unajikuta hufanikiwi, yeye anafanikiwa, na unaanza kumtukana Mungu au kumlaani Mungu, lakini kumbe ni kwa sababu hujaelewa kwamba kila mtu ana kazi yenye baraka zake. Ufunuo 3 mstari wa 8 inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Katika Ufunuo wa Yohana kuna makanisa kadhaa ambayo kila kanisa lilipewa ujumbe wake maalum. Na Mungu aliahidi kila kanisa kitu tofauti kulingana na kanisa husika. Kwa hiyo kanisa moja likaambiwa, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Maana yake ni nini? Mungu ana ujumbe maalum kwa ajili yako. Usipende kujiingiza kwenye mapatano na Mungu na watu wengine, maagano ya Mungu na watu wengine. Mungu akamwambia, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Lile kanisa limepewa. Na inawezekana hata wewe kuna mlango uliofunguliwa mbele yako mahali fulani ambao hakuna mtu ataweza kuufunga kwa sababu Ni Mungu aliyekufungulia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako kuelewa mambo haya. Unadhani nini kingetokea kwa Eliya kama hangeenda karibu na kijito cha Kerithi wakati wa njaa? Wafalme wa Kwanza 17:2 hadi 6. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Tunaona mtumishi wa Mungu wakati wa njaa, jinsi ambavyo Mungu alimpa maelekezo ya kuondoka pale alipokuwepo. Mara nyingi tunapomlilia Mungu tu bila kuelewa kwamba wakati mwingine sio tu kwamba Mungu anatakiwa bariki kazi zetu tunazofanya leo, bali anataka tuhame tukafanye kazi mahali pengine. Akamwambia, ondoka hapa uende mashariki, kajifiche katika kijito, wala sio kwenye mto mkubwa ambao hautakauka haraka, kijito cha Kerithi. Mungu inawezekana akakubariki ukiwa kijijini, anaweza akakubariki ukiwa porini, anaweza kubariki ukiwa mjini. Na ndio maana leo kuna watu ambao wako porini wamefanikiwa, wako walioko mjini wamefeli katika maisha. Nasema itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru akulishe huko. Hivi Mungu alishindwa kuamuru kunguru amletee pale alipokuwa anaongea naye? Lakini aliamua Mungu kwamba aangalie utii wa huyu ndugu, kwamba atatii kwenda mahali pale, atamwamini Mungu kweli, kwamba anaweza kumbariki porini, kwamba anaweza kumlisha porini. Akafanya hivyo kama Bwana alivyosema naye, akaenda karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ni kwa sababu alimtii Mungu, akaenda mahali pale bila kuangalia watu wanasemaje, bali akamtii Mungu na Mungu akamfanikisha. Kama kunguru anaweza kulazimishwa kukuletea nyama na akatii, Mungu anaweza kuwafanya watu bahili wagumu kukubariki hata kama hawataki. Kwa hiyo ni fundisho kubwa. Kunguru abebe, achukue nyama mdomoni akuletee, asiile hiyo nyama. Maanake Mungu anatufundisha hapa kwamba yeye ndiye anaweza akasema na yule mtu, yule bosi anayekuonea, yule mtu ambaye anakuumiza katika maisha yako, anakunyang'anya haki zako. Mungu anaweza kusema naye kwa ajili ya kumtii kwako Mungu. Anasema hata kama mtu ni bahili, hata kama mtu ni mgumu, anaweza kukubariki wewe kwa sababu anaamrishwa na Mungu kama kunguru alivyoamrishwa na Bwana. Jambo jingine, tii sauti ya Mungu. Kumbukumbu 28:15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Neno la Mungu linaonyesha hapa kwamba tukitaka mafanikio katika maisha yetu lazima tutii sauti ya Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu alisema na wewe, hata kama watu wengine unaoabudu nao hawajui, lakini kuna kitu Mungu aliwahi kukuambia kwamba ufanye na hutaki kufanya, hutaki kumtii, unajichanganya tu na wenzako. Biblia inasema kama hutii sauti ya Mungu, kama hutii maagizo aliyokupa, kinachotokea ni laana zinakujia na kukupata. Kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema zinakuovertake. Kwa nini unakutana na hayo? Ni kwa sababu tu umeshindwa kutii sauti ya Mungu katika maisha yako. Lakini pengine unajiuliza, hivi mtu aliyelaaniwa ni mtu gani? Napenda leo ufahamu kwamba kimsingi mtu aliyelaaniwa ni mtu aliyepewa uwezo wa kufeli au kushindwa. Wakati wengine wanapewa uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kupiga hatua, yeye amepewa nguvu ya kufeli, uwezo wa kufeli. A person empowered to fail. Kwa hivi ndivyo mtu aliyelaaniwa anavyokuwa. Chochote anachojaribu kufanya hafanikiwi. Kumbukumbu 28 mstari wa 43 hadi 44 anasema, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Neno la Mungu hapa linatufundisha kitu cha msingi ambacho ni moja ya vitu vya kujipima, vya kujitathmini. Mgeni amekuja, anafanya kazi kama ile ile ninayoifanya, lakini anapaa juu. Na sio tu kwamba mimi ninabaki pale pale, bali ninazidi kushuka chini. Kadiri anavyopaa juu, mimi ndivyo ninavyoshuka chini. Kadiri biashara yake inavyokuwa, ndivyo ya kwangu inavyoshuka chini. Unapoona vitu vya namna hii, huna haja kumuonea mtu wivu, ni kujitathmini. Anasema yeye atakukopesha, wewe usimkopeshe, yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa ni mkia. Unajua neno la Mungu liko wazi. Unapoona kwamba wewe ni mkia, huna sababu ya kujiita kichwa. Ni vizuri muendee Mungu kwa rehema, umwambie Mungu, mimi nikisoma maandiko naona maisha yangu yanaangukia upande wa mkia, naomba unisaidie, unitoe katika maisha haya, badala ya kuendelea kujiita kichwa, wakati ambapo ukiangalia maisha yako wazi yanaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye uko kwenye hali ambayo sio nzuri.
Mithali 26 mstari wa pili anasema kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hata hivyo napenda uelewe kwamba kama mtu anatamka tu laana juu yako ambazo hazina sababu, huwezi kulaaniwa. Isipokuwa kama ipo sababu ya wewe kulaaniwa, unalaaniwa kweli, hata kama ni mtu wa Mungu. Ndio maana mahali pengine Biblia ikatuwekea wazi kwamba amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Unapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, unakuwa chini ya laana. Jambo jingine, mng'ang'anie mtu mwenye funguo za baraka zako. Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 29. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Kwa hiyo tunamuona Yakobo jinsi ambavyo alishindana, aling'ang'ana ili aweze kupokea baraka. Huu ni mfano, si lazima ukutane na malaika fulani ili na upambane namna hii, lakini wako watu ambao ni malaika kwetu, wako watu ambao wana baraka zetu. Ndio maana neno la Mungu kutokana na kipindi cha Ibrahimu ambapo alikaribisha wageni, matokeo yake akawa kumbe ni malaika, na hivyo wakapokea baraka ya mtoto. Na mtumishi wa Mungu akazungumza kwenye Agano Jipya kwamba wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua, hivyo tukaribishe wageni. Hatuwezi kujua yupi ndiye malaika wetu. Kwa maana yake hapa tunajifunza kwamba kuna mtu fulani katika maisha yako ambaye Mungu anaweza akakuongoza ukatambua kabisa huyu mtu anafunguo za baraka zangu. Ni kweli unaweza ukaomba baraka kwa Mungu moja kwa moja akupe, lakini Mungu anapitia kwa watu wake. Mungu ana watu walioweka duniani wenye funguo tofauti tofauti. Sasa pengine yuko mtu fulani ambaye wewe kwa kiburi chako hutaki kutambua kwamba Mungu ameweka baraka zako katika maisha yake. Kuna funguo aliyo nayo. Ukimtambua mtu wa namna hii, ukajenga uhusiano kama Mungu alivyokusudia, utapokea kama Mungu alivyokusudia katika maisha yako. Baraka hazipatikani kwa kuwekea mikono peke yake. Wako watu ambao mara nyingi wakiona watumishi wa Mungu, niwekee mkono, nibariki. Lakini napenda ufahamu kwamba baraka za namna hiyo zipo pia, kwamba Mungu moja kwa moja anaweza akabariki watu wake, lakini kuna baraka ambazo zinahitaji hatua fulani ichukuliwe. Na ndio maana Yakobo alishindana na Mungu, alipambana mpaka akabadilishwa jina akaitwa Israeli kwa sababu alifanya kitu cha aina yake. Lakini pia Isaka alitaka kumbariki mwanaye, lakini aliona kwamba ni lazima ahatarishe maisha yake kwa kwenda kuwinda na kumwandalia chakula kitakachomgusa moyo wake ili aweze kumbariki. Mwanzo 27 mstari wa 2 hadi wa 4 anasema, akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Hili ni andiko la muhimu sana linalotufundisha katika maisha yetu kwamba ndugu huyu alitaka kumbariki mtoto wake, lakini akaona nataka nitamke kutoka rohoni. Nitatamkaje kutoka rohoni? Hebu kahatarishe maisha yako, alafu kaniandalie chakula kwa namna ile niipendayo, ili nitamke kutoka rohoni, ili kwamba upokee baraka, kwa sababu vinginevyo hutaipokea kama sikutamka kutoka moyoni. Kwa hiyo unapohitaji baraka ya wazazi wako, sio kuambia tu niombeni, nikumbukeni kwenye maombi, ni kiasi cha kufanya jambo ambalo linawafanya wakukumbuke, watamke kutoka moyoni. Kwa hiyo unapohitaji baraka kutoka kwa yeyote, tafiti anapenda nini. Usifanye tu hivi, usimuendee tu hivi hivi. Tafiti anapenda nini na kumgusa katika namna ambayo itamfanya atamke neno linalotoka moyoni mwake. Maana Mungu pia ameweka baraka kwa watu wake, funguo fulani kwa watu wake ambao wanaweza kutamka kitu kwako kitokee. Ndio maana akasema nimewapa funguo za kufunga na kufungua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mambo Mungu amewapa mamlaka watu huku duniani wayafanye. Kwa hiyo ukiwa kila kitu unapitiliza tu kwamba mimi yote nitaenda tu kwa Mungu mwenyewe, na kwamba kuna watu wenye funguo fulani, unaweza ukajikuta unajichelewesha, kwa sababu Mungu huyu ndiye ambaye amegawa majukumu yake kwa watu wake hapa duniani kwa ajili ya utumishi wa kazi yake. Kwa vinginevyo kitakachotokea ni kwamba atatamka maneno yanayotoka kinywani mwake ambayo hayatakupa matokeo unayotarajia katika maisha yako, kwa sababu hukugusa moyo wake. Jambo jingine, toa zaka kamili. Utoaji wa zaka ni moja ya mafundisho ambayo watu wengi hawataki kuyasikia, lakini nataka ujue kwamba hakuna mtu mwenye msamaha wa kutoa zaka, awe ni muumini, awe mchungaji, awe askofu, kila mtu ana wajibu na anapaswa kutoa zaka. Waebrania 7 mstari wa 9 anasema tena, yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
Maana yake ni nini? Tunajifunza kwamba, na ni andiko limeandikwa sasa kwenye Agano Jipya, maana kuna watu wanapenda kukataa kwamba haipo kwenye Agano Jipya. Anasema kwamba hata Lawi apokea sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa hapa tunajifunza kwamba hata yule ambaye anapokea zaka anapaswa hata yeye pia atoe. Zaka ile inapotolewa nayo inatolewa zaka. Maana yake ni kwamba tunachojifunza hapa ni kwamba hakuna mtu ambaye yeye ni wa kuhubiri wengine na kufundisha watu wengine watoe zaka alafu yeye hatoi. Hakuna mtu wa namna hiyo duniani. Yeyote anayeepuka kutoa zaka lazima atapata matokeo mabaya, hata kama kwa nje anaonekana kama amebarikiwa. Kwa hiyo uelewe kabisa kwamba unawezekana mtu ukaonekana kwa nje kama uliyebarikiwa, lakini kwa sababu humtii Mungu hufanikiwi. Wako watu leo wana nyumba lakini hawazifurahii. Wako watu leo ambao wana maisha kwa nje yanaonekana kama mazuri, lakini ungekaa nao wanalia. Kwa sababu Biblia imesema kwamba utaoa mke mwingine atalala naye, utajenga nyumba usikae, utapanda miti ya matunda usile matunda yake. Mungu anachoonyesha ni kwamba unakubarikiwa sio kumiliki peke yake, ni kufurahia unachokimiliki. Kwa hiyo Mungu anaweza ukaonekana kwa nje kama mtu ambaye una vitu na umebarikiwa, unamiliki vitu, lakini kimsingi huna furaha yoyote wala huvifurahii. Kwa hiyo bado hujabarikiwa katika kanuni za Mungu aliye hai. Na ni lazima tutambue kwamba zaka kamili ni 10% ya kwanza ya mapato ya aina zote. Hili napenda nikueleze kwa sababu kuna watu wengi sana wanatoa 10% ya zaka yao, 10 ya mapato yao ya mwisho kabisa. Unapotoa mwisho hujamheshimu Mungu. Lazima utambue kwamba Mungu hana shida ya pesa, hana shida ya vitu, ila anataka kuona utii wako na heshima yako. Kwa hiyo usifanye mambo yako alafu baadaye ukatoa ukasema ni asilimia ile ile kweli nimetoa, lakini kumbe heshima haipo pale mbele za Mungu. Malaki 3:9 hadi 12 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, likiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote yatawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Napenda uangalie, kuna maneno niliyoweka wino mwingi ambayo ningependa ujifunze kitu kuhusu ujumbe huu ambao wengi wetu tunaufahamu. Napenda ufahamu kwa nini baadhi ya watu hawapokei baraka zinazotokana na utoaji wa zaka. Kwanza kabisa, hawatoi zaka kamili. Kuna watu ambao katika maisha yao hawatoi zaka kamili, badala ya kutoa asilimia ile iliyotakiwa. Kumbuka wenzetu kipindi cha Agano la Kale, kuna mwaka ambao walitoa zaka nyingi zaidi ya asilimia zaidi ya 20 na kitu, na kuna wakati walitoa 10%. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wanamtii Mungu. Sisi tumeamua tu kuweka kiwango hicho na watu wengi hawajaelewa maana yake ni nini. Kwa nini hatuongezi sisi kama wengine? Na kuna watu wanaochelewesha utoaji wa zaka. Anafanya mambo yake mbalimbali alafu anachelewa. Kipindi cha Agano la Kale watu walipochelewa kutoa zaka, waliposhindwa kutoa ile zaka wakaitumia, kuna asilimia waliongeza. Na hicho ndio inavyotakiwa pia kuonyesha kwamba ulitakiwa. Vinginevyo kama hutaongeza asilimia baada ya kuchelewesha, kinachotokea ni wewe kuishi maisha ambayo ni ya laana katika maisha yako ingawa ulitoa zaka. Wanatoa zaka ya baadhi tu ya njia za kipato. Kuna watu wanatoa zaka ya pesa tu, lakini hatoi zaka ya mahindi, hatoi zaka ya baraka mbalimbali ambazo anazopata. Anaweza akapata hata vitenge 10, lakini asitoe kitenge kimoja kama zaka. Yeye anachotoa ni siku anapopata pesa peke yake. Kwa hiyo matokeo yake kuna maeneo ya maisha yake ambayo yanakuwa hayajabarikiwa, yanakuwa hayana mafanikio katika maisha yake, na anajiuliza kwa nini. Matokeo ya kukosa uaminifu katika utoaji wa zaka ni yapi? Napenda ufahamu kama ambavyo nimekusomea andiko hapo. Kwanza kabisa, madirisha ya mbinguni yanaendelea kufungwa kwa ajili yako. Kuna madirisha ya mbinguni ambayo yanatakiwa yafunguliwe, na yanafunguliwa, funguo yake ni zaka. Kwa hiyo kinachotokea ni yale madirisha kuendelea kufungwa. Madirisha yale kufungwa maana yake ni nini? Ni ukosefu wa baraka za kimungu. Kumbuka nimezungumza kwamba baraka zetu sio kumiliki pesa peke yake, sio kumiliki vitu peke yake, ni kufurahia vitu hivyo, ni vitu hivyo vikae, tuvione vya kimungu, kupata zile baraka za kimungu na sio za kishetani tu ambazo zinakupoteza. Baraka unazopata zinakuleta karibu na Mungu. Baraka za Mungu hazimtoi mtu mbali na Mungu. Baraka za Mungu hazimsababishi mtu azame kwenye dunia hata haonekani mbele za Mungu wala haonekani akimwabudu Mungu. Hizo sio za Mungu. Baraka za Mungu za kimungu zinamleta mtu karibu na Mungu ili aendelee kumshukuru kwa wema wake. Mungu hamkemei alaye. Maana Mungu anasema nitamkemea yeye alaye kama unatoa zaka. Alaye ni mtu gani? Ni wale watu unaowadai ambao hawako tayari kukulipa mpaka leo kwa muda mrefu. Alafu kuna zile hasara nyingi tu za biashara ambazo hukuzitegemea zinajitokeza bila sababu.
Kwa watu ambao uliwategemea wakusaidie waaminifu, bado hasara zinatokea na majanga mbalimbali. Haya ni mambo yako, majanga mengine ya kawaida ya watu wote wanapata, na haya mambo yanaweza kuwapata watu wengi, lakini mengine yanamfuatilia mtu kutokana na kutokutii kwake kama mtu wa Mungu katika kutoa zaka kamili. Lakini mwingine mzabibu pia unashindwa kutoa matunda kwa wakati. Anasema mzabibu utapukutisha matunda, matunda hayatakomaa vizuri. Maanake ni kwamba hii inaashiria kwamba katika shughuli zako faida yako itakuwa ndogo, kwa sababu hutalindwa, kwa sababu hakuna ulinzi wa Mungu. Basi utajikuta kwamba ni sawa na maembe ambayo kabla ya kukomaa yameanguka chini. Basi na wewe utapata baraka, hata kama ni biashara inayotoa fedha, basi utakuwa ni mtu ambaye faida inakuwa ndogo. Jamii haitakuita mbarikiwa, maana anasema watu wanaokuzunguka kama unatoa zaka kwa uaminifu na kwa ukamilifu watakuita heri, watakuita mbarikiwa. Maana ya kuitwa mbarikiwa ni kuwa na ushawishi, kuwa na mvuto. Lakini unapokuwa hujawa mbarikiwa, unakosa ushawishi, unakosa mvuto. Na unapokosa ushawishi na mvuto, hakuna mtu atakupa kazi, hakuna mtu ataona jambo jema akushirikishe, hakuna watu ambao wanaweza kusema ndugu yetu tumkumbuke kwa hili. Unasahaulika kabisa katika maisha yako, unateseka na shida zako. Kuna watu wengi uliwasaidia kwenye maisha, wote hawakukumbuki kwa sababu huna kitu kinachosababisha wakukumbuke. Kumbuka, zaka ni kiwango cha chini cha utoaji. Israeli wa kipindi cha Biblia walitoa sadaka nyingi kuliko walichobaki nacho, lakini hawakupungukiwa. Ukihesabu jinsi ambavyo walikuwa wanatoa zaka na mwaka fulani wanatoa asilimia kubwa zaidi, na bado sadaka zilizoorodheshwa walikuwa wanatoa asilimia, ukipiga mahesabu inaweza ikazidi hata asilimia 60 na kitu katika asilimia 100. Kwa hiyo walibaki ni kiasi kidogo kuliko walichotoa. Mwaka wa saba walipumzika kabisa kufanya kazi zao, lakini bado Mungu aliwapa maradufu na aliwabariki kwa sababu walimtii Mungu. Lakini tunapokuwa wanyimivu, tunapokuwa wabahili mbele za Mungu, wala hatunufaiki chochote. Tutakuwa ni watu kufanya kazi usiku na mchana kila siku, hatutafurahi, hatutapumzika sisi katika maisha yetu yote, kwa sababu hakuna sababu ya Mungu kutupumzisha, hakuna sababu ya Mungu kututia moyo, kwa sababu tunayafanya tunajifanyia wenyewe, na wala hana nafasi yoyote wala hana sehemu yoyote katika maisha yetu. Zaka haikutajwa kwenye Agano la Kale peke yake kama wengi wanavyosema. Mathayo 23 mstari wa 23, Bwana Yesu alisema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo ya makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Hapa tunamuona Bwana Yesu akiwakemea, sababu kuna watu wengine pia hata wanapotoa zaka pia wanajisifu na kusahau maeneo mengine. Kama alivyosema kwamba mafanikio yetu hayategemei zaka peke yake, lakini pia mafanikio yetu hayategemei, kuna maeneo mengi ya kuangalia, kwamba unaweza ukatoa zaka ukawa na kiburi tena kwamba mimi natoa zaka, lakini mambo mengine ya Mungu huyafanyi, humtii Mungu, huombei watu, hufanyi kazi ya Injili, huwaleti watu kwa Yesu, hufanyi huduma zozote zile, wewe unatoa zaka tu. Kwa hiyo unaweza ukajisababishia upande mwingine uwiano ukawa sio mzuri, pia ukakosa baraka za Mungu. Na ndio maana hapa akawakemea, lakini akamwambia sina maana kwamba ninyi mnapoambia hivi muache zaka au muache hiki. Ninachozungumza ni kwamba fanyeni mambo ya adili, mambo ya rehema, mambo ya imani, yafanyeni mambo haya ya kiroho. Lakini endeleeni pia na zaka zenu vizuri, lakini msiache mkatoa zaka ile huku mna kiburi, huku namuombea watu, huku najiona wewe ni mzuri kuliko wengine. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu hataki. Lakini tunajifunza kitu hapa kwamba Yesu anatambua kwamba watu wao walikuwa wanatoa zaka za mnanaa, za binzari na jira. Sasa leo hii kama wewe unalima na ukapata binzari, ukapata mboga za majani, hivi unazitolea zaka? Maana zaka ni kuonyesha heshima yako kwa Mungu, ili Mungu atambue kwamba kuna kitu hiki ambacho kabla ya kula mimi na Mungu wale. Yaani ni kama mtu ambaye, kama ambavyo kuna kodi kwenye serikali ambayo kila kitu unalipa kodi kwa namna fulani ili kuisaidia uendeshaji pia wa serikali. Kwa hiyo serikali ya Mungu nayo iko ina watumishi mbalimbali ambao wanahitaji kwamba nao watiwe moyo waweze kufanya kazi hii, wasije wakazama kwenye kazi zao wakakosa muda na Mungu na kutupa ujumbe ambao unabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anasema, Yesu anasema imewapasa kuyafanya hayo, lakini yale mengine msiache. Kwa hiyo Mungu anatusisitiza jambo la msingi sana. Lakini Waebrania 7:8 anasema, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Kwa hiyo hapa duniani wale wanadamu ambao wanapatikana na kufa, wale wanadamu ambao wana miili ya kufa, wanachukua sehemu ya kumi. Kwa hiyo ni andiko linalotuonyesha kwamba fungu la kumi au sehemu ya kumi au zaka inapaswa kutolewa na itatumiwa katika huduma mbalimbali za kazi ya Mungu hapa duniani na baadaye kuwaletea watu baraka za kipekee wanapokwenda mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana kulielewa hili kwamba hata kama tutakwepa hatutafanikiwa. Na ndio maana mimi Mungu anaponibariki, hata kama nimefanya kazi yoyote, ninapoona tu hata imeingizwa pesa yoyote benki, Inapokuwa na pesa kabisa, kabla hata sijaitoa natoa kabisa zaka, kwa sababu nisije hata nikasahau, kwa sababu naelewa kwamba Mungu anataka kuheshimiwa. Kwa hiyo ninapotoa zaka, hata ile pesa ninapoitumia inalindwa, inafanya mambo makubwa kuliko hata mwenye pesa kubwa kuliko ile ya kwangu. Jambo jingine, tafuta upako wa Roho Mtakatifu na kuutumia. Ndio maana anakufundisha mambo mbalimbali ili uelewe kwamba sio kuegemea sehemu moja tu ukasahau vipengele vingine katika maisha yako. Tafuta upako wa Roho Mtakatifu na kuutumia. Inawezekana umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, unamuelewa kiasi fulani, lakini hujui hiki kitu kuhusu upako wa Roho Mtakatifu. Mkristo anaweza kukosa upako wa Roho Mtakatifu au awe na upako wa Roho Mtakatifu lakini ashindwa kuutumia upako alio nao, na hivyo aendelee kuishi maisha ambayo hayategemewi. Kwa mfano, traffic police anaposimama barabarani, anapokuwa amevaa mavazi yake, kama hatasimama akanyosha mkono akalisimamisha gari, gari halitasimama kwa sababu tu amevaa nguo zile za sare ya polisi. Kwa hiyo na wewe utambue kabisa kwamba pamoja na kuwa na sare, pamoja na kwamba umesajiliwa hata kwenye serikali ya Mungu, lakini kama utachukua hatua ya kutumia mamlaka uliopewa, vitu vingi vitaendelea kubaki kama vilivyo kwa sababu huchukui hatua. Waebrania 1:9 umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mungu anatuonyesha upako ulivyo wa namna mbalimbali. Unaweza uwe na upako wa shangwe kupita wenzio. Ukishakuwa na upako wa namna hii, unakuwa na raha ya kumtumikia Mungu, wala huchoki. Hata kama wengine hawataki kutumika, wewe huchoki, unajisikia tu utumike. Huyu mtu wa kusema mbona wenzangu hawafanyi, mbona nafanya peke yangu? Kwa vile una huu upako, uko tayari ugharamie kitu peke yako kama una uwezo huo, hata kama wengine wote hawatafanya hivyo. Hutakuwa mtu wa kuhesabu watu kanisani kwamba tumeambiwa tunatakiwa 500,000, hebu sasa kila mtu ni hesabu vichwa tuko wangapi, na ndipo uahidi. Unapofanya hivyo maana yake hujielewi. Kama unao uwezo, chukua hatua, fanya hivyo ili uendelee kupokea baraka na wewe ndiwe funguo kwa ajili ya kazi ya Mungu katika kanisa lako. Mtu anaweza kuwa na upako wa aina fulani na asiwe na upako wa eneo jingine, na Mungu amefanya hivi kwa makusudi ili kwamba tufanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kutambua hili pia kwamba kuna mambo mengine umefanikiwa, mengine hufanikiwi kwa sababu wengine nao wana funguo hizo. Kwa lazima tufanye kazi kama viungo katika mwili wa Kristo. Kama wewe ni mkono, using'ang'ane kwamba unaweza vitu vyote, unajaribu kutembea kwa sarakasi, hutafika mbali. Mwambie mguu, nisogeze nifike pale ili niweze kuokota. Kwa lazima tufanye kazi kwa ushirikiano wa namna hiyo, na ndipo tutafanikiwa. Lakini pia mtu anaweza kuwa na upako lakini hautumii. Wako watu ambao wana upako. Kwa mfano, mtu anaweza akautumia upako wake kukemea mapepo tu na kushindwa kutumia kushinda roho ya umaskini. Kwa hiyo anapoona watu mapepo yamelipuka, anakemea kwa uzito, lakini nyumbani kwake ana matatizo makubwa. Hajawahi hata kuiombea nyumba yake kwa uzito, hajawahi kukemea akiwa nyumbani kwake, hajawahi kukemea roho ya umaskini katika maisha yake, wala hahukumiwi. Anaona ni kawaida tu kutembea kwa umaskini, ila akiona mapepo kwa watu wengine, ingawa ni huduma tuliopewa, hapo anatumia nguvu zake zote, anajitoa kisadaka. Jitahidi kwamba pamoja na kukemea mapepo, kemea na yale yaliyoshika baraka zako. Mimi iliwahi kutokea nikagundua kabisa kwamba, nikamuuliza Mungu na nikagundua kwamba kumbe kuna mapepo yameshika baraka zangu. Hayanigusi mimi, ila yameshika njia zangu za mafanikio. Nilipotambua hilo na kuangusha hizo ngome, nikaona upenyo katika maisha. Kwa lazima katika maisha yetu tuwe tayari tutathmini maisha yetu na wala tusitetee umaskini wetu. Isaya 10:27 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa eneo la Mungu linatuonyesha kwamba kuna mzigo ulio nao. Unapokuwa na mzigo uliokulemea, unapokuwa na nira iliyokufunga shingoni, Mungu anasema upako una uwezo wa kuiharibu kwa sababu ya mafuta yale ya upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika maisha yako inawezekana mzigo ulio nao na nira ulio nao unalalamika tu, huelewi kwamba unayo mamlaka, huelewi kwamba unao uwezo, huelewi kwamba una upako wa kimungu ambao unaweza ukaondoa mateso hayo. Napenda ufahamu kabisa kwamba sio vizuri kuendelea kutegemea upako uonekane madhabahuni tu. Kuna watu wanafikiri upako uko madhabahuni tu kwenye mimbari, kwamba mtumishi wa Mungu ana upako pale mbele. Tunataka upako utembee mpaka nyumbani. Upako hauchagui eneo. Upako unaweza kutembea mpaka ofisini, mpaka sokoni, mpaka shambani. Ni wewe tu unaotoa mipaka kwamba upako wako uwe wa kuhubiri Injili, na ndio maana shamba lako halina upako, na ndio maana biashara yako haina upako, kwa sababu pia hujaipa nafasi ile kazi uione kama ni ya Mungu. Lazima uone kwamba kazi zote na shughuli zote ni za Mungu, na huu ni muda wa Mungu sasa, huu ni muda wa kumtafakari Mungu, na ukishafanya hivyo lazima ukutane na baraka za Mungu au upendeleo wa Mungu au kibali cha Mungu katika maisha yako. Jambo jingine, tunza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Inawezekana umepuuza au kutelekeza nafasi yako Kwenye familia yako, kanisa lako na jamii yako. Kuna watu ambao walikuwa na majukumu wamepewa, na majukumu yale wamefika mahali wanabweteka, anaona kwamba ni kawaida tu, anaachia watu wengine waliokuja, anasema nashukuru Mungu ameinua watu wengine, yeye hafanyi sasa chochote. Watu wa namna hiyo wamekuwa na maisha magumu ambayo hayaakisi hata muda waliompa Yesu maisha yao, hayaakisi neema walioipokea kwa miaka mingi. Changamoto za maisha zinaweza kukufanya wakati mwingine upuuzie nafasi yako na kujikuta ukimwachia mwingine baraka zako. Maana unapoondoa Biblia, unaondoka kwenye kusudi lako, Mungu anampa mwingine. Ndio maana tukaambiwa shika sana ulicho nacho, asije mtu mwingine akaitoa taji yako. Kwa hiyo Mungu anapoona uzembe uzembe, anakupokonya, anampa mtu mwingine, unabaki huna kitu, unashangaa watu wengine wanainuka, wewe unazidi kushuka chini. Mwanzo 25, 29 hadi 34. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninaazimia mimi. Kwa hiyo alimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kuna watu wengi leo ambao wanaona ni kitu cha kawaida sana. Yeye alikuwa ndiye mzaliwa wa kwanza katika familia yao, mzaliwa wa kwanza katika kanisa, aliyetakuwa bebe majukumu, aliyetakuwa achukue hatua za mambo mbalimbali, lakini anafika mahali anarudi nyuma. Anaporudi nyuma haelewi kwamba ameuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo matokeo yake baraka zinamwendea yule aliyebeba majukumu yake. Kwa hiyo ni muhimu, na wakati mwingine wengine mpaka wanajidanganya, wanarudia kama hivi leo, ambia niapie. Kwa hiyo mwingine anaambiwa rudia maneno haya, sema itanifaa nini hiyo, mimi natafuta mafanikio ya sasa hivi tu. Kwa hiyo kuna watu wengi wana maisha magumu leo kwa sababu wamepoteza position zao, wamepoteza nafasi zao katika ulimwengu wa roho. Mungu aliwategemea wafanye mambo fulani, hawayafanyi, wanajitetea kila siku, wanaudhuru kila siku, na matokeo yake maisha yanakuwa duni, kwa sababu Mungu sasa amemuinua mtu mwingine kufanya kazi ile na kumpa upako huo ambao ulikuwa ni wa kwako wewe. Jiulize, ulikuwa unamfanyia nini Mungu na sasa unamfanyia nini? Hilo ni jambo la msingi sana ili kutambua kwamba ukoje. Hebu jiulize, miaka 10, 5, mingapi ya mwanzoni uliokuwa nayo, ulikuwa unatumika vipi? Ulikuwa unajiona ni mtu unayetegemewa? Ulikuwa unajiona kabisa kwamba nikikosekana leo kazi ya Mungu haitaenda, bila shaka watu watakwama leo. Lakini sasa umefika mahali unaona ni kawaida tu, mambo yanakwenda, na hii inakuonyesha wazi kabisa kwamba umeshajiuzulu kwenye kazi ya Bwana, na kwa vile umejiuzulu kwenye kazi ya Bwana, umejiuzulu pia kwenye baraka zinazofuatana na kazi hiyo. Huwe hamna mtu anayejiuzulu aendelee kupewa mshahara. Hakuna mtu anayejiuzulu aendelee kupewa pesa wakati amejiuzulu. Mwingine anachukua nafasi yake. Ufunuo 3:11 anasema naja upesi, kama nilivyosema hapo awali, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Kwa hiyo mtu anaweza akaitoa taji yako na ukajikuta katika maisha yako sasa unapambana mwenyewe kwa nguvu zako, unajiona tu ni mtu umeokoka siku nyingi, unajiona ni mtu wa miaka mingi, lakini unayoyafanya na yanayotokea kwenye maisha yako hayaakisi huo muda mrefu ambao unausema. Inaonyesha wazi kuna shida mahali fulani. Mungu hataki kuzoeleka, na ndio maana hata Israeli walipomzoea Mungu, Mungu akasema mimi naweza nikawakata nikapanda watu wengine. Mungu hashindwi kubadilisha, na ndio mna mataifa tukapewa fursa hii. Kwa hiyo inawezekana hata wewe ukizembea hutamkwamisha Mungu. Mungu atainua mtu mwingine, na watu wa Mungu wanaelewa. Hata Mordekai akamwambia Esther, usifikiri wewe utapona kwa sababu uko ikulu kwenye tatizo hili la janga hili ambalo linatokea la watu wote Wayahudi kuuawa, kwa sababu na pia nataka nikuambie usifikiri tunakutegemea sana, kwa sababu usipofanya wewe Mungu atamuinua mwingine na wewe utaangamia na familia yako yote na uzao wako. Nataka utambue na wewe katika maisha yako kwamba inawezekana kabisa mambo ambayo umeacha kufanya, Mungu akainua mtu mwingine na wewe ukaangamia na ukawa hufanikiwi tena katika maisha yako. Mungu anatubariki ili tuwabariki wengine na sio tu kufikia malengo yetu ya kichoyo. Hili ni jambo la msingi sana kwa mtu wa Mungu kulifahamu. Nafikiri tumepata habari hata hapo nyuma juu ya watu ambao walikutwa kwamba wamechukua fedha nyingi za serikali mpaka wakawa wanamiliki nyumba 80. Sasa unajaribu kujiuliza jinsi ambavyo mtu anaweza kamiliki vitu vyote hivyo na wako maskini wanamzunguka, wako watu wengi ambao hatukatai watu kufanikiwa hivyo, lakini je, tunakumbuka kusaidia watu wengine wenye mahitaji mbalimbali? Sasa Biblia inatuonyesha kitu cha msingi sana hapa kwamba mafanikio ya kimungu sio kama ya dunia, kwamba wewe unaendelea kuonekana umefanikiwa tu, watu wengine hawana namna yote ambao unaweza hata ukawafundisha mbinu za mafanikio. Mwanzo 12 mstari wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka.
Kwa hiyo Mungu anachotufundisha hapa ni kwamba anaweza kutubariki, anaweza kutuinua, tukawa na mafanikio makubwa sana, lakini sio kwa ajili yetu peke yetu. Mungu anataka uwe mkono wake, uwe mfereji, uwe ndiye njia, uwe channel ya Mungu ya kusababisha uwaguse watu wenye mahitaji mbalimbali. Na Mungu anapoona kwamba ufanye hivyo, anakupokonya, mpe mtu mwingine. Shetani yeye anafurahi ukiendelea kuwa tajiri wewe, wengine wakiteseka, alafu wewe mwenyewe akikupa na wewe masharti mbalimbali, usifurahie utajiri na wengine waendelee kufa na umaskini, lakini Mungu yeye anataka ufanyike mfereji. Ndio maana akasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki, nitalikuza jina lako, lakini lengo langu na wewe uwe baraka. Kwa hiyo napenda katika maisha yako utambue kwamba Mungu hajakupa baraka hizo zote kwa ajili yako binafsi. Chochote unachopata kuna mtu fulani pia anapaswa kushiriki baraka hizo. Jambo jingine, vunja maagano ya shetani. Kumbukumbu la Torati 12:1-3 anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Kwa neno la Mungu tunalojifunza hapa ni kwamba wakati mwingine tunasema Mungu ameniokoa, nimetoka Misri naelekea Kanani. Ni muhimu kutambua kwamba sio kwamba ukitoka Misri kwenda Kanani ukaelekea ukafika Kanani tayari inatosha. Kule Kanani kule kuna kuvunja kabisa miungu iliyoko kule. Kuna kuvunja madhabahu za shetani, kubomoa nguzo zao na maashera yao. Na kama hatutafanya hivi tunakuwa na maisha magumu, vile vitu vinakuwa mtego. Na hili jambo Mungu alinipa ufunuo sio wa siku nyingi sana. Nilifikiri mimi kwamba basi unapookoka basi wewe mambo yatakunyookea, na nikaona hayanyooki. Lakini nilipogundua kwamba kumbe hata Kanani, unapotoka Misri kwenda Kanani, kule Kanani kuna vitu vya kuvunjwa. Kuna madhabahu nyingi ambazo uliingizwa, kuna madhabahu nyingi ambazo zinatenda kazi kinyume na wewe. Wakati mwingine zimejengwa katika maeneo ya ofisi unayofanyia kazi, wakati mwingine yako kwenye soko unalofanyia biashara zako, wakati mwingine yako kwenye mahali ulipojenga kanisa, pengine yako mahali ambapo nyumba yako umeijenga. Je, umevunja? Hayatavunjika yenyewe, lazima utamke. Damu ya Yesu haifanyi kazi yenyewe tu, ni lazima utamke, lazima uifute, ufute kwa damu ya Yesu. Usipochukua hatua, hata pepo likilipuka halitoki lenyewe, kwa sababu tuko na Yesu. Lazima tutumie mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo tusipotumia mamlaka, na ndio maana la Mungu mahali pengine linatuonyesha wazi kwamba mahali ambako ardhi ile mtu amejenga au anakaa kuna unajisi uliofanyika kwa watu waliotangulia. Sasa kama andiko la Mungu linasema hivyo, linatambua kwamba kama kuna unajisi, kafagie katika ulimwengu wa roho. Chukua fagio la chuma la Roho Mtakatifu, fagia zile takataka. Lakini ukibaki tu hivi uchukue hatua, ni lazima mambo mabaya yakupate. Ndio maana hata tunaposafiri kama hapa nilipo sasa, unakuwa kwenye chumba ambacho umelala kwenye hoteli, kwa sababu wewe umekuja pale, lazima upata kasi kwenye chumba kile, ujue wangapi wamelala pale, ujue kuna maagano gani, ili uweze kuwa salama katika kuwepo kwako mahali katika maisha ya safari zako mbalimbali. Kuwa huru kushirikisha uhatarishi wowote unaokabiliana nao. Usijifiche au usifiche changamoto zako. Mara nyingi tuna shida hiyo kwamba hatutaki kushirikisha. Unataka uendelee kuonekana wewe una upako tu, wewe umejibiwa, wakati katika uhalisia hujajibiwa. Namshukuru Mungu kwamba amenipa neema ya kutambua umuhimu wa kuombewa, na kila jambo linalonipata unaloliona na washirikisha watu ambao ni waombaji ambao wanatambua huduma hii waniombee. Sioni kabisa kwamba ninaweza kuwa salama tu mwenyewe mwenyewe bila kushirikiana na mwili wa Kristo katika safari hii na utumishi huu. Hebu fikiria hapa mtumishi wa Mungu Paulo na upako aliokuwa nao anavyosema Thesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Najaribu kutafakari leo watumishi wa Mungu leo, watu ambao ni waombaji, watu ambao ni mitume, ni manabii, ni wachungaji, wainjilisti, waalimu wa leo, kwamba watu wangapi ambao wanaweza wakikutana na changamoto zikamkwamisha ratiba yake isiende vizuri, akakwamishwa akashindwa kutoa ile sadaka yake alivyo au ahadi yake kama alivyokusudia. Wangapi wanakubali kwamba ni shetani amemzuia? Wengi wanajitetea tu kwamba mipango imeingiliana, subiri tu, anadaiwa kwenye kazi ya Mungu kwa muda mrefu, vitu alivyoahidi ameshindwa, lakini hataki kukubali kwamba amekwamishwa na shetani. Anaona ni mambo yameingiliana, anapunguza lugha ya namna hiyo ili aonekane yuko tu salama mbele za Mungu. Paulo anasema jamani, msiponiombea mtashangaa sifiki huko kabisa. Sababu mara ya kwanza nilizuiwa na mara ya pili nilizuiwa na shetani. Lazima tuwe wazi pale ambako shetani amefanya kazi, tuweke wazi kazi zake ili zivunjwe kwa maombi ya mamlaka. Shetani aliweza kuzuia hizo safari za Paulo. Kwa hiyo napenda sana ndugu yangu kwa ujumbe huu ambao nimekupatia siku ya leo.
Uweze kukusaidia katika kuvuta kibali cha Mungu cha mafanikio katika maisha yako. Ni kweli Mungu anaweza akakubariki kwa njia mbalimbali, lakini kuna jambo unalopaswa na wewe ufanye. Unajua Mungu wetu anapoitwa Mungu wa maagano, maana yake ni kwamba ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Hiyo ndio maana ya agano. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye wewe ili Mungu naye afanye upande wake. Lakini kama utanyamaza kimya, Mungu naye atanyamaza. Au hata kama Mungu atafanya upande wake, utashangaa upande wako yale mambo hayawi halisi. Ndio maana umeendelea kuonyeshwa maono mengi, ndoto kubwa za kuwa mtu mkubwa, za kupokea baraka nyingi, lakini hazionekani kwa sababu kwa upande wako umelala usingizi. Mungu ameshafanya, na wakati mwingine baraka zako zinakuja angani, na kwa sababu umelala usingizi zinachukuliwa na wakuu wa Uajemi, wanavichukua juu kwa juu. Kwa hiyo unajikuta baraka zako unaota kila siku, lakini haziwi halisi. Naomba Mungu akusaidie, akufungua macho kupitia ujumbe huu. Usijitetee. Najua vipengele hivi vyote ni vya muhimu. Sio eneo moja tu. Hebu jipeleleze, chunguza maeneo yote ambayo huko sawa na kuchukua hatua, na utaweza hata siku moja kunipa ushuhuda kwamba baada ya kufuatilia hatua kwa hatua nimegundua kwamba nilikuwa niko vizuri eneo hili, lakini eneo hili nilikuwa siko vizuri. Kusudi lake ni kwamba tupenye, tufanikiwe, jina la Bwana lisitukanwe kwa jinsi ambavyo tumebeba jina lipitalo majina yote, tunatangaza habari za Mungu aliye hai, lakini hata nauli tunakosa ya safari hata ndogo ya utumishi, tunashindwa kupata, kila milango imefungwa, huku tunakemea mapepo. Inaonyesha wazi kuna shida fulani mahali fulani, na tukichukua hatua za imani na kumwomba Mungu, tutaona upenyo wa ajabu ukitokea katika maisha yetu. Hebu Mungu akusaidie, akupe neema ya kuendelea kutambua kwamba ana kusudi na wewe na ana kusudi la kipekee la kuikuponya katika maisha yako, ili uweze kupata kibali cha Mungu na uweze kutoka katika maisha yako haya. Mungu akubariki sana.